Kwa karibu miaka 5 sasa, kundi la Food Bank in Kenya limekuwa likiwasaidia watu kama Lilian Vihenda kulisha familia zao katika hali ngumu ya kiuchumi inayoshuhudiwa nchini Kenya. Lilian anasema kwamba vifurushi wanavyopokea kutoka kundi hilo vinahakikisha watoto wake wanahudhuria masomo.
Hiyo hela yenye ningetumia kununua chakula ambacho napata kutoka kwa food bank, mara mingi nasaidika sababu nalipa karo na inasaidia watoto kuendelea na kusoma.
Kundi hilo hukusanya chakula cha ziada kutoka kwenye masoko na mashamba na kisha kupeleka kwa watu waliopungukiwa. Lengo la kundi hilo ni kuangamiza njaa pamoja na kupunguza uharibifu wa chakula, ikiwa pia kampeni ya kulinda mazingira. John Gathungu ambaye ni kiongozi wa kundi hilo anasema kwamba kupatikana kwa sehemu ya kuhifadhi chakula kumewezesha kuzuia kutupa kwa chakula pamoja na kupunguza gesi za greenhouse kutoka kwenye mashamba.
When food in the farms ends up in the landfills,
Chakula kinapotupwa kama taka mara nyingi huwa kinatoa gesi chafu kwenye mazingira, kwa kuwa wakati kinapooza huwa kinatoa gesi ya methane ambayo ni hatari kuliko ile ya carbon dioxide. Iwapo tutazuia kutupwa kwa chakula, tunaweza kupunguza kiwango cha gesi chafu kutoka asilimia 8 hadi 6.
Kilimo cha kisasa ama smart agriculture kitasaidia Afrika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kama anavyosema mchambuzi Winnie Khaemba.
Agricultural technologies that also
Ili kuhakikisha kwamba tunapunguza utoaji wa gesi za carbon na methane kutoka kwenye greenhouse, tunahitaji teknolojia hizo pamoja na maarifa ya kuzitumia.
Hata hivyo, ili kutumia teknolojia hizo, ufadhili ungali ni changamoto. Wataalamu wanasema kwamba bara Afrika linahitaji zaidi ya dola bilioni 300 katika muongo mmoja ujao ili kuendeleza mikakati kuelekea kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukran Harrison Kamau kwa taarifa hiyo, na bila shaka teknolojia mpya katika masuala ya kilimo itasaidia katika kupambana na hali ya hewa.